Bwana, vita imekuwa kubwa sana kwa upande wa usajili kati ya Azam FC pamoja na Yanga Africans mara baada ya kuwa na taarifa za muda mwingi sana kuhusiana na Feisal Salum Feitoto kujiunga na klabu ya Azam FC. Lakini Yusufu Bakhresa ambaye ni bosi wa Azam FC aliweza kutoa milioni 112 na kuweza kumpa Feisal aweze kuitia kwenye account ya Young Africans ili kuweza kusaini katika klabu ya Azam FC, lakini mambo hayakwenda vizuri mara baada ya Young Africans kuweza kurudisha zile pesa, na ilipelekea pia kutomuona Feisal katika mchezo wa Yanga pamoja na Azam FC, ambao Azam FC wao walikuwa wako nyumbani na waliweza kuhamishia mchezo ule katika dimba la Benjamin Mkapa ili kuweza kuingia kwa mashabiki wengi, na ilikuwa ni siku ya mtoko, siku ya Christmas, na kweli mashabiki walikuja kwa wingi, na ndio maana mchezo ulikuwa wa kuvutia na Young Africans waliweza kushinda kwa mabao 3-2. Leo kuna taarifa ya kustukiza ambayo imeweza kuandikwa na Andre Mtine. Huyu ni CEO wa Young Africans na amegonga muhuri wa Yanga, ambapo barua kichwa cha habari kinasema na leo ni tarehe 28 Disemba ameweza kuandikwa barua hii rasmi kwenda Azam FC juu ya majadiliano ya uhamisho wa James Akaminko na Kipre Junior. CEO Andre Mtine kwenye barua hiyo ameomba Azam FC wafungue majadiliano ya wao wananchi kwa nasa nyota hao wawili baada ya tathmini ya kikosi chao, na wangependa biashara iishe dirisha hili dogo. Huu ni mwendelezo wa taarifa ya awali juu ya Yanga kuhitaji nyota hao wawili kutoka Azam FC, huku Azam wakithibitisha kuwa wamepokea barua hiyo kutoka Young Africans. Huu ni usajili wa kufa mtu kwa upande wa Yanga pamoja na Azam FC. Dirisha dogo limepamba moto, ikiwa Yanga wao wanaondokewa na Feisal Salum mpaka sasa hivi hayuko kambini, na taarifa nyingi sana zinaongeleka mpaka wazee kuweza kuweka vikao na kuweza kusema kwamba wataichukia Azam pamoja na vitu vyake, lakini hii ndio biashara mpira ilivyo. Haiwezekani wewe kutaka mchezaji au mchezaji atakiwe basi uweze kuongea vitu vingine ambavyo vitakiwi. Ndio biashara ya mpira, inabidi waoneshane umwamba kwenye fedha na kuweza kujenga vikosi vyao kama alivyokuwa Salum Abubakar Showboy alivyotoka Azam FC na Yanga waliingiza pesa kwenye akaunti ya Azam, Azam akaweza kumwachia kajiunga na Young Africans. Lakini sasa hivi ni Feisal Salum Feitoto ambaye amewekewa pesa nyingi sana na Yusufu, na kama atajiunga na Azam FC atakuwa ni mchezaji wa ndani ambaye analipwa pesa nyingi sana. Lakini leo Young Africans wameandika barua kwenda kwa Azam FC kumtaka James Akaminko, midfielder mpira. Unakumbuka siku ile balaa alilofanya katika dimba la katikati pale, huku akicheza na wachezaji wazoefu kabisa, Sure Boy pamoja na Khalid Aucho pamoja na Kipre Junior, winga mzuri ambaye anacheza nafasi ya pembeni, ambaye kila mechi mbili ambazo alikutana na Yanga amempa wakati mgumu sana Kibwana Shomari. Usisahau kusubscribe YouTube channel Vimba Media kupata info zote za michezo. Jina langu naitwa Mani Ndimbo, golikipa bonge zile Tanzania nzima. Tutakuletea info nyingine za michezo kama zitakavyotokea, tutaweza kukujuza hapo. Usisahau kusubscribe, lakini pia Instagram napatikana kwa jina la Ndimbo Amani, ni follow pale. Sisi hapa tunapatikana kwa jina la Vimba Media. Asante.